أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ندين أن إله العرش ليس له شبه وليس له ند ولا مثلا، وأنه ليس جسما لا ولا عرضا، لكنه واحد في ذاته كملا، وواحد في الأسماء والصفات والأفعال طرا فلا تبغوا به بدلا. أسماؤه وصفات الذات ليس لغير الذات بل عينها، فافهم ولا تحلا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة ومحى به الظلمة. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الأكارم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إننا نحمد الله تعالى أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله حمد الحامدين وشكر الشاكرين على هذا اللقاء في هذا البيت الطاهر، في بيت من بيوت الله، في سوق من أسواق الآخرة. نسأل الله تعالى كما جمعنا في دار طاعته أن يجمعنا في مستقر رحماته، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. نعم المولى ونعم النصير. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalaluhu na kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unwanu hadha al-liqa, unwani ya muhadhara wetu wa leo, atharu al-i'tiqadi ala hayati al-muslim, athari ya itikadi katika maisha ya Muislamu. وسأفتتح هذه المحاضرة بقصتين واقعيتين، na tutafungua muhadhara wetu kwa visa viwili ambavyo vimetokea katika maisha ya kawaida ya mwanadamu, ili tupate kutoka katika visa hivi viwili ibra, mazingatio. Kisa cha kwanza ni kile ambacho kimetokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nacho ni kisa cha watu waliokuwa na imani katika ulevi, watu waliokuwa wanaona ulevi ni sehemu ya maisha yao, hata ikafikia mmoja katika wale waliolelewa katika maisha haya ya kupenda ulevi akaandika wasia, akasema, hata nitakapokufa basi naomba mnizike sehemu fulani ambapo kuna mti ambao unatengenezewa ulevi, alal aqali hata ile mifupa yangu itapata ulevi. Katika mujtamaa ambao ulevi ulikuwa ni sehemu ya karamu, yaani akija mgeni halafu kama hakukirimiwa ulevi pombe, maana yake anahesabiwa huyu mtu hana ukarimu. Na ilikuwa ni tabu kuwahutubia watu kama hawa, Kuwaambia watu kama hawa kwamba acheni ulevi, kwamba ulevi ni uchafu, kwamba ulevi ni najisi, kwamba ulevi ni haramu, ni kwa tabu kuambia, kama ambapo inakuwa tabu mwanadamu kubadilisha tabia yake. Allah subhanahu jalla jalaluhu akateremsha sheria zake tadrijia, kidogo kidogo, na tayari nafsi za wanadamu hawa zimeshiba imani, zimekubali itikadi kwa sahihi. Basi hata pale walipoambiwa ya kwamba fahal antum muntahun, je, mtaacha kunywa ulevi? Yuqal, inasemwa ya kwamba masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa katika nadi. Nadi maana yake ni klabu. Walikuwa wamekaa klabu wanakunywa ulevi, halafu wakasikia habari kutoka mtu yuko nje ya ile klabu, anasema ya kwamba imeteremshwa aya inakataza kunywa ulevi. Watu wa tarehe wanatuambia yule aliyokuwa amekamata chombo kwa ajili ya apate kunywa ulevi hakuweza kukinyanyua hapa kilipo apate kunywa ulevi wake, bali yule aliyokuwa ameunywa alitamani atapike ili utoke ule ulevi akiwa ameingia katika makatazo. Na wanatuambia watu wa sira, mji wa Madina ulikuwa unapita mito ya ulevi kutokana na vyombo vya ulevi vilivyovunjwa baada ya kukataza ulevi. Na baada ya hapo hawakubakia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni walevi, bali waliacha moja kwa moja. Hichi ni kisa cha kwanza kinachotuonyesha ni namna gani watu walipokuwa wamekaa na itikadi na wamekaa na Uislamu, na namna gani ilivyokuwa ile imani imetaamaki katika nafsi zao. Kisa cha pili, dola miongoni mwa madola makubwa ya ulimwengu. Taban tunaongelea zama za Mtume Muhammad, hakuna polisi, tunaongelea hakuna jela, tunaongelea mujtamaa huru. Sasa tunakuja katika dola ambazo ni madania, dola ambazo zina jeshi, zina polisi, zina wapelelezi, zina kila kitu cha kuweza kuzuia kile kinachotaka kukifanya. Amerika au Marekani, madaktari baada ya kufanya takrirani zao walifikia natija ya kwamba ulevi ni hatari kwa mustakabali wa uchumi wa Marekani, na dola ikaamua ikataze ulevi, kwamba watu wa Marekani wasinywe tena ulevi, na yakawekwa mabango makubwa makubwa, mamnuu, inakatazwa shurbu al-khumur, kunywa ulevi mamnuu, na wanajeshi wakasambaza, na baa zikafungwa, na viwanda vikakatazwa, lakini hawakuweza kukataza ulevi mpaka ikawalazimika baada ya miaka miwili mitatu na jitihada na vyombo vya habari na majeshi na mapolisi na mahakama, wakalazimika wabadilishe sheria, badala ya kukataza waache ulevi uendelee katika nchi ya Marekani. Kitu gani kiliwawezesha wale wa mwanzo kutekeleza kwa urahisi, na kitu gani kinaifanya dola kubwa kama Amerika ikashindwa kukataza watu wake kwa urahisi jambo kama hili? Min khilali hataini alqissatayn, kwa kutazama hivi visa viwili ambavyo tumevitoa, yatabayanu lana mada ahamiyati alaqida fi hayati.
Inatubainishia ni kwa namna gani ule umuhimu wa itikadi katika maisha ya Muislamu. Na tunaposema itikadi, mwanadamu au Muislamu anaweza kama hajatasomwa, hajajua kwamba itikadi tunaongelea kitu gani. Nini tunasema tukisema itikadi? Tunaposema itikadi, amali za mwanadamu zimegawika sehemu mbili. Kuna amali qalbia, kuna vitendo vya moyoni, wa amalu a'dhaia, na vitendo ambavyo vinafanywa na viungo. Hivi vitendo vinavyofanywa moyoni ndio tunavyoviita i'tiqadu, itikadi. Na hivi tunavyovifanya kwa mikono, hivi tunaita ibada. Yaani tunasema ni ibada za kawaida. Sasa hapo kwenye ibada ndio maulama wamegawa. Kuna ibada sala, kuna ibada muamala, kuna ibada nikah, tarbia, akhlaq, suluk na mengine mfano kama haya. Lakini upande wa pili ni moyo. Na amri ya Allah subhanahu jalla jalaluhu siku ya Kiyama, jambo la kwanza inasema yule atakayesalimika ni yule atakayekuja na matendo ya moyoni yaliyokuwa sawa, yani itikadi iliyokaa sawa. Illa man ata Allah biqalbi salim, atakayekwenda kwa Allah mtukufu akiwa na moyo uliosalimika, itikadi ya sawa sawa. Na maana ya maneno haya, ikiwa mwanadamu atasali miaka 80 na atafunga miaka 80 na ataishi miaka 80 na atoe sadaka mali yake yote na akapigana jihadi mpaka afe shahidi katika jihadi, lakini akiwa na i'tiqadun fasidun fa'amaluhu hadha haba'an manthur, ikiwa na itikadi iliyokuwa mbovu, basi matendo yake haya itakuwa ni vumbi lenye kupeperuka, sala zake hazitamnufaisha. Kwa nini? Li'annahu ata Allah yawm al-qiyama biqalbin ghairi salim, kwa sababu atakuwa amekwenda kwa Allah siku ya Kiyama na moyo ambao haujasalimika. Na Allah mtukufu akatanabaisha kwamba sababu ya wanafiki kuwa ni wanafiki ni kwa sababu ya maradhi yaliyo katika nyoyo zao, fi qulubihim marad. Hawa watu wana nini? Wana maradhi katika nyoyo, itikadi yao mbovu. La ilaha ula wala ilaha ula, hapa hawapo, hapa hawapo. Ghairu mutmainni alqalb, nyoyo zao hazijatulia. Na mwanadamu anapokufa ili abashiriwe pepo, cha kwanza kabisa, kwanza anaambiwa moyo uliojua, ya ayyatuha nafsu almutmainna, ewe moyo, nafsi iliyotulia, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Nafsi, moyo. Mwanadamu anapofanya hima kusuluhisha sala yake, anapofanya jitihada kusuluhisha saumu yake, anapojitahidi kufanya mambo ya kheri kwa ajili ya Mola wake, jitihada hizi zinatakiwa ziwe mara mbili katika kusuluhisha nafsi yake. Jitihada hizi zinatakiwa ziwe mara mbili katika kusuluhisha moyo wake. Jitihada hizi zinatakiwa ziwe mara mbili katika kutengeneza itikadi yake. Na daima tunapenda kupiga mfano ambao ni mwepesi na unaofahamika, na mfano huu tunaurudia ili uweze kufahamika zaidi, na tujisaidie kwa mfano huu kuona ni namna gani mwanadamu inavyotakiwa ashughulikie itikadi yake. Leo katika maisha haya ya dunia tumepewa hizi bitaqat za simu, tuna line za simu, kila mmoja anamiliki laini yake. Tujalie mtu mmoja laini yake 0777 111 111, namba yake ya simu.
Bila shaka baada ya hiyo namba yake, mtu yoyote atakayepiga 777 111 111 atampata yule aliyekusudia. Sahihi? Ikiwa mwenye namba ni Khamis, basi bila shaka atakayepokea atakuwa nani? Khamis, ndio mwenye namba. Allahumma illa mtu mwingine. Kwa hiyo ni shahani yake, lakini mwenye namba aliyopokea ni nani? Ni namba ya Khamis. Na ikitokea mtu akabadilisha namba moja katika ile 77, badala ya kuandika 0777 yeye akaandika 776, atampata yule Khamis? Jawabu la, hawezi kumpata yule Khamis. Hivi ndipo itikadi yetu. Itikadi inatakiwa kuipatia yote 100 kwa 100. Ukikosea moja katika itikadi, 99 ulizozipatia hazikunufaishi kitu. Hatari ya itikadi ndio iko hapo. Yaani mtu anaweza akaitakidi yote sawa, lakini akaharibu katika jambo moja, basi lile moja likampeleka motoni milele. Mtu mwingine atakuja na akili atakwambia mama hakuna mambo haya yaingia akilini. Vipi moja? Ndio tunampigia mfano mdogo wa nini? Wa hii twaka ya simu. Mbona ukikosea namba moja humpati uliyekusudia? Na maana yake wewe unakuja kusali, unampigia Allah mtukufu, unafunga kwa ajili ya Allah mtukufu, unatoa sadaka kwa ajili ya Allah mtukufu. Ikiwa itikadi yako ambayo ndiyo sharia, ambayo ndiyo mipaka yako ya simu ni mbovu, imeharibika, kwa maana utasali wewe unafikiri unasali kwa ajili ya Allah mtukufu, kumbe humpati Allah mtukufu. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, tukwambieni wale ambao wana matendo yenye hasara zaidi. Alladhina, ni wale ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wamepoteza jitihada zao katika maisha ya dunia. Walijitahidi hawakujitahidi? Walijitahidi. Walisali hawakusali? Walisali. Walifunga hawakufunga? Walifunga. Walakini mushkila ulikuwepo, annahum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wanadhani walikuwa wanatengeneza, kumbe wana nini? Wanaharibu. Tatizo alikuwa katika zile ibada, tatizo kwamba bitaka ya kumpigia Allah subhanahu jalla jalaluhu imeshakosewa namba. Kwa hiyo anapiga anapiga anampata Allah, kumbe anampata shaitani. Na shaitani alipokabili hamzindui huyu, kwa sababu ameshampata shaitani, na madamu kampata shaitani katika lile analodhania kapatia, shaitani anamuacha ili azidi kuangamia. Na kwa ajili hii mwanadamu anapoona hii hatari ya itikadi, basi ndio atajua ni kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 amekaa anaitengeneza itikadi katika nafsi za masahaba. Miaka 23 ya utume, 13 imetengwa maalumu kwa ajili ya itikadi. Halafu hii miaka 10 iliyobaki haikuwa maalumu kwa ajili ya mambo mengine, hasha, bali itikadi ilikuwepo na mengine yakaja. Kwa maana ni kusema miaka 23 yote mtume alishughulika na itikadi, lakini miaka 10 alishughulika na mambo mengine. Leo sisi tunafanya ihtimamu gani na kujua itikadi yetu? Nini unaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nini unaamini kuhusu malaika? Nini unaamini kuhusu sifa za Allah subhanahu jalla jalaluhu? Haya ni masala lazima kila mmoja awe nayo. Hal ta'taqidu anna Allah sami'a? Je, unaamini ya kwamba Allah ni msikivu? Ndiyo, kwa maana anayeamini Allah ni msikivu atakuwa anaifanyia tatbiki vizuri sana ile kauli ya Allah inayosema wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hatatamka neno la hovyo, hatasema mabaya, hatasema uongo, hatafanya ghiba, hatasengenya, hatafitinisha watu. Kwa nini? Kwa sababu anajua inna Allaha sami', Allah ni Hal ta'taqidu anna Allah basir? Je, unaitakidi wewe kwamba Allah mtukufu ni muoni? Naam, ndio. Fama atharu hadhihi al-aqida, ni nini athari ya hii itikadi yako? Mwanadamu ambaye anaitakidi kwamba Allah yarani, ya kwamba Allah mtukufu ananiona, yuhawil qadra al-insan an la yajidahu Allah subhanahu wa ta'ala fima naha anhu abada, atajitahidi Allah mtukufu asimkute katika yale aliyokataza hata siku moja, kwa sababu akitaka kufanya anasema inna Allaha yarani, Allah ananiona. Akitaka kuzungumza, inna Allaha yasma'uni, Allah ananisikia. Fayataharrak wifqa muradillah, itakuwa taharruki yake ni kwa vile anavyotaka Allah mtukufu. Kwa ajili hii utaona athari hii ya itikadi Allah subhanahu jalla jalaluhu anaieleza katika mifano iliyokuwa wazi katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalaluhu, na anakuonesha ni kwa namna gani watu walioathirika na itikadi, vipi walikuwa kabla ya itikadi na vipi wamekuwa baada ya kupata itikadi, vipi walikuwa kabla ya itikadi na vipi wamekuwa baada ya kupata itikadi. Tazama katika surati Taha na surati Al-A'raf, Allah subhanahu jalla jalaluhu anatuhadithia kuna kundi la watu lilikuwepo zama za Sayyidina Musa. Sayyidina Musa, kisa maarufa, hatupo katika kusardi kisa. Kaenda kwa Firaun kwa amri ya Allah, na anawalingania watu wa Firaun watoke katika upotevu waingie katika nuru. Firauni akili zake fupi akafikiri kwamba haya ni mambo ya nini? Ya uchawi, au sivyo? Alipoona Musa akaingiza mkono mfukoni, akitoa unatoka mweupe, takhruju baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra, yeye anafikiri kwamba ni mchawi. Nini alichofanya Firauni? Istaana bisahara. Firauni alikwenda kuomba msaada kwa nani? Kwa wachawi. Tuwatazame hawa wachawi walikuwa vipi kabla ya itikadi. Hawa watu hawana itikadi ya sawa, hawaamini mambo ya Allah mtukufu, wamekaa hamu dunia, wao shida yao waipate dunia. Albutun, wajaze matumbo. Walipofika tu kwa Firauni, cha kwanza walichouliza ilikuwa nini? Malipo. Fa inna lana la ajra in kunna nahnu al-ghalibin. Firauni, hebu kwanza tukubaliane, tuingie mkataba. Mkataba gani? Bwana we, tupate malipo ikiwa tutashinda. Maisha yao yalivyo, hamu yao ni nini? Ni dunia. Wao hawana wanachotazama. Na huu ndio mtazamo wa kila ambaye itikadi yake ni dhaifu. Hamu yake ni nini? Ni dunia. Jitihada yake aipate nini? Dunia. Na utamuona anapohangaika katika dunia, kwa sababu ndio nusba ile ndio iko hapo mbele yake na hiyo. Kwa wale waliofika tu, cha kwanza walimwendea Firauni wakamwambia, tunataka utupe dunia yetu. Inna lana la ajra, Firauni tupe malipo, in kunna nahnu al-ghalibin, ikiwa sisi tutashinda. Firauni kama mtawala, mwanasiasa mzoefu, anawajua watu vizuri, akawaona kumbe hawa wanataka jaa, wanataka cheo.
Wanataka waonekane na wao ni watu katika watu wa dunia. Haijalishi watafikia vipi martaba, kaiba, kanyang'anya, kadhulumu, sio ishkali. Almuhimu akipita watu wafanyeje? Yusharu ilaihi bil banan, awe aonyeshwe kwa kidole, fulani yule kapita. Akiingia watu wote wanyanyuke, fulani yule kaingia. Firauni kasoma ile nafsi zao akawajua, akawaambia sio hayo tu, nyinyi pia mtakuwa ni waheshimiwa. Mtakuwa nani? Waheshimiwa. Nyinyi mtakuwa ni mustashari, nyinyi ndio mtakaokuwa mnashauriwa sasa na mfalme na Bwana Mungu anaitwa Firauni, nyinyi ndio mtakuwa wenyewe. Wakapata haya mawili na wakawa tayari kubadilisha kila ambacho ni haki kiwe batili, pamoja na kuamini wao ya kwamba Firauni hana nguvu. Tazama upofu, na kinachojulisha kwamba Firauni hana nguvu, angelikuwa Mungu yeye asingeomba msaada kwa nani? Kwa wachawi. Lakini pamoja na hilo, ili wapate kumridhisha bwana mkubwa, nini kilichotokea? Walipotupa fimbo zao, walipotupa kamba zao, walisema bi'izzati Firaun, kwa nguvu za nani? Za Firaun. Ana nguvu gani Firaun? Mujamala wanampaka mafuta kwa mgongo wa chupa, na ndio maisha tulionayo leo. Mujamala, ajione na yeye kwamba kawa mkubwa, kwamba na yeye ana nguvu, pamoja na itikadi alionayo Firauni mwenyewe kwamba nguvu sina, na itikadi alionayo nani wale wachawi kwamba Firauni ana nguvu, lakini ili sasa tupate mradi wetu, baniani mbaya kiatu chake dawa, biizzati Firauni, kwa nguvu za Firauni, na nahnu ghalibun, sisi tutashinda. Hiyo ndio ilikuwa hali ya wachawi kabla ya kuwa na itikadi. Nguvu zao, elimu zao, uwezo wao wanaotumia kwa ajili ya kutaka kupata ardha alhayati dunia, maisha kidogo ya dunia. Anajitahidi, wanapiga mbio, ikibidi hata kusema uongo mbele za watu, dhahir shahid, almuhimu nipate nini? Tonge langu, nipate dunia yangu. Mashhad inageuka hapa hapa. Allah mtukufu anamleta Musa, anachukua bakora yake anatupa, wachawi wanageuka, itikadi ya haki inaingia. Qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Shakuja haki, batili imeondoka, na kwa hakika batili ni yenye kuondoka. Wamekuwa waumini. Je, hawa ndio wale wale watakuwa tayari kuuza imani zao kwa ajili ya maslaha ya Firauni? Jawabu la. Hapo hapo inaingia ikrari katika nafsi zao. Fa ulqiya as-sahara sajid, wakaanguka wale wachawi hali ya kuwa ni wenye kusujudu, wamenyenyekea kwa Allah mtukufu. Wanasema tumemwamini Mola wa Musa. Ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili kubwa zaidi kuliko hii ni hivi, wakazitoa nafsi zao kwa ajili ya kutetea itikadi zao. Mara ya kwanza walikuwa wako tayari kutoa utu wao kwa ajili ya kutetea batil. Sasa imegeuka, Firauni anasema nitakukateni kateni, tena kinyume nyume, kushoto kulia, kulia kushoto, kisha nitakusulubuni katika mijiti ya mitende. Pamoja na hayo wanasema hatutakujali wewe Firauni. Wakawa tayari kutoa nafsi zao kwa ajili ya itikadi. Leo unarudi katika maisha ya Waislamu, kuna tofauti yoyote baina ya maisha Ya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Mtu akitoka katika dini iliyokuwa ya Kiislamu akaingia katika Uislamu akatamka kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, je, atakuwa na tofauti yoyote baina ya yale yaliyopita nyuma na yanayokuja mbele? Ikiwa hakuna tofauti, basi hakuna faida ya utamkaji wake wa la ilaha illa Allah. Na Muislamu aliozaliwa katika Uislamu akakulia katika Uislamu na akawa yeye anaamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na ikawa maisha yake hayana tofauti na maisha ya yule asiyesema la ilaha illa Allah, hakuna faida ya la ilaha illa Allah. Faida ya la ilaha illa Allah ipo kwenye amali, pale tunapomuona kwamba huyu itikadi yake ina athari katika jamii. Ajulikane kwa kusema kwake kwamba ni Muislamu, ajulikane kwa muamala wake kwamba ni Muislamu, ajulikane kwa samti yake, haia yake ya kwamba ni Muislamu. Huyu ndio tunamuita Muislamu. Sio kujisema tu ni Muislamu, si kusema tumeenda itikadi iliyokuwa sahihi, hali ya kuwa matendo yanadhihiri tofauti. Uache habari za Firauni na watu wake. Katumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani walipokuwa Makuraishi kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani walipokuwa Makuraishi, namna gani walipokuwa kina Umar, kina Abu Bakr, Khalid ibn Walid na wengineo kabla ya kuja Uislamu, na namna gani itikadi ilipobadilisha baada ya kuja Uislamu. Angalia hali zao tofauti. Wakati ule kama anavyohadithia Bibi Aisha, aina za ndoa ngapi? Mwingine mwanamke anachomeka nini bendera, kila mwanaume anayetaka kuja aingie bure hapo. Mwingine anamchukua mkewe anapeleka kwa mwanamume, kwa sababu labda akamuona huyo mwanamume ni shujaa, anamwambia mke wangu huyo, na mimi nataka nipate mtoto shujaa, anampeleka. Kimaliza anamchukua anamrejesha nyumbani, anakaa naye, akiona imedhihiri ujauzito, basi anatoka hapo anasema mtoto wangu, ili apate ushujaa. Istibdaa ilikuwa inaitwa. Sikwambii ile ya watu kumi kumi, wanakuja watu 10 wanaingia kwa mwanamke mmoja, halafu akimaliza anamchagua mtakaye, hata kama hafanani naye, sema wewe wako wako wewe, na kweli nishakuwa wako. Sikwambii dhulma iliyokuwepo, vita harbul basus, wamepigana kwa ajili ya ngamia miaka 40, Al-Aus wal Khazraj miaka 130, panga zinatembea tu. Dhulma, alqawi yakulu dhaifu, mwenye nguvu anadhulumu waliokuwa dhaifu, wanadhulumiana mpaka wakati mwingine akikosekana mtu wa kumdhulumu anamdhulumu ndugu yake. Mmoja wa shairi anasema, wa ahyana ila bakrin akhina idha lam najid illa akhana, wakati mwingine bwana tunakwenda kuwadhulumu hata ndugu zetu Banu Bakri, kwa sababu tukikosa kuwadhulumu tunageukia na wenyewe kwa wenyewe. Kawaida. Toka katika hiyo hali, rudi katika hali ya baada ya Uislamu. Al-aqida hiya allati jamaa baina Bilal al-Habashi wa Abi Bakr al-Qurashi wa Suhaib ar-Rumi wa Salman al-Farisi fi sa'id wahid. Aqida ndio ilikuja ikawakusanya pamoja Abu Bakar al-Quraishi, Bilal al-Habashi wa Afrika, Salman al-Fursi mtu wa Irani, Suhaib ar-Rumi mtu wa Roma. Watu wanne wote wamekusanyika sehemu moja na kila mmoja anasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Aqida. Na lililo muhimu katika maisha haya kwamba itikadi itengenezwe katika nyoyo za vijana tangu wakiwa wadogo. Mtu awe na itikadi iliyosalimika. Kufanya ihmali katika kutengeneza itikadi katika vijana ni kudhayaa, ni kuwapoteza. Kabla ya mwezi sijui kama hivi, nafikiri nyote mnajua yale yametokea Zanzibar. Yule bwana akajitusi, akajitukana mwenyewe kwa kujitia yeye kumtukana nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sivyo? Wanasema alikuwa Muislamu na baba yake Muislamu na mama yake Muislamu. Sababu yake nini? Watu wengi wanaangalia pale mtu anapoangukia, Sijui alipelekwa hapa, alipelekwa pale, akasomea hiki. Hiyo sio ishkali. Ishkali ni kwamba huyu mtu akida yake haikuwa salimu. Alikuwa kama wanavyokuwa wengine, kwamba mtu akisema la ilaha illa Allah imetosha, haijatosha, haijatosha. Inataka ujue muktadha la ilaha illa Allah, mambo gani inayotakiwa uyafanye kwa kusema la ilaha illa Allah, mambo gani inayotakiwa uyaamini kwa kusema la ilaha illa Allah. Abu Jahal alikuwa anajua maana ya la ilaha illa Allah. Hivi Abu Jahal na uarabu wake aliokuwa nao ndo alikuwa anashindwa kutamka tu la ilaha illa Allah? Alikuwa anaweza, tena anaweza mara 100, anaweza mara 1000, lakini hakutamka. Kwa nini? Anajua kwamba la ilaha illa Allah ina muktadayat, ina inayofuatia. Sisi Waislamu leo tunayo yale ambayo yanayofuatia. Tumetengenezewa amani leo, tumetengenezewa matarajio hewa. Waislamu tumetengenezewa matarajio hewa. Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah atakwenda zake peponi. Wa in saraka, hata akiiba, wa in zana, hata akizini, wa in faala wa in faala wa in faala. Matarajio hewa, afanye afanyalo pepo yake. Itikadi gani? Huu ndio uhakika wa Uislamu. Usidanganyane. Itikadi na athari, na mtu akiitakidi hivi athari yake itaonekana katika matendo. Ghairu muhtam, hajali. Maradhi, miongoni mwa maradhi mabaya sayughfaru lana, tutasamehewa. Maradhi mabaya sana. Mtu anafanya alafu anasema nitasamehewa. Maradhi haya. Maadrak, kitu gani kimekujulisha wewe? Mayahudi miongoni mwa asbabu zilizopelekea wao kupotoka ni ile kauli yao, lan tamassana an-naru illa ayyama ma'duda, hautatupata moto isipokuwa masiku chache, tutakwenda kukoshwa na tutatoka. Yakawapoteza, wakabadilisha, harafu kitab wazadu, wakabadilisha, wakazidisha, wakafuta na mengineyo mengi. Allah mtukufu anatutaka sisi tuwe na nyoyo zilizosalimika, tuwe na itikadi safi.
Yuko mwanamke mmoja wenyewe wanamuita Imraatul Ghamidiyya, mwanamke aliyotokana na kabila la Al-Ghamidiyya. Alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, mimi nimekuja kwako, zanait, nimezini. Nini maana ya kwenda kusema? Maana yake nisimamishiwe haki. Mtume akageuka upande mwingine, yule mwanamke akazunguka akaja huko alipogeukia Mtume, akamwambia, ya Rasulullah, laqad zanaitu, e Mtume wa Allah, nimezini. Mtume akageuka upande huo, yule mwanamke akageuka akamwambia, ya Rasulullah, zanaitu, aturidu an turidani mithla ma arada fulan, nimezini, hivi unataka unipuuze kama ulivyopuuza fulani? Kuna mtu alishakuja kusema, Mtume akampuuza. Mtume akamuuliza yule mwanamke, hivi wewe unajua maana ya zina? Mwanamke akatoa tafsiri. Mtume akamwambia nenda. Akenda akakaa siku tatu, akarudi tena. Hali iliendelea hivyo mpaka ikaja ikagundulika kwamba ana mimba. Mtume akasema nenda mpaka uzae mtoto wako. Yule mwanamke akenda, miezi 9 ikapita, akarudi baada ya kuzaa. Mtume akamwambia nenda kamnyonyeshe mtoto wako. Akenda miaka mingapi? Miwili, akamnyonyesha mtoto wake, akarudi na hali ya kuwa yule mtoto amekamata kipande cha mkate kuonyesha kwamba tayari huyo ameshaacha kunyonya. Unajiuliza, huyu mwanamke anakuja mbio kwa ajili gani? Anataka asimamishiwe haki. Leo si watu wanapigishana kelele haki za binadamu, au sivyo? Anakuja mwenyewe. Nini kinachomsukuma kuja? Aqida, itikadi. Anaamini hii ni haki, na kama sikuifanyiwa hii haki duniani itakuwa ni hatari. Itikadi inampeleka, haangalii uzito wa adhabu. Akasimamishiwa haki, akapigwa mawe mpaka akafa. Mmoja wa masahaba damu ikamrukia katika kanzu yake, akawa kama anafuta, anatoa maneno mabaya kama ile damu. Mtume akamwambia usiseme, hakika mwanamke huyu ametubia tauba, lau kwamba itagawiwa kwa watu wa Madina basi itawatosha wote na itabakia. Aqida. Wakati huo unapiga mfano katika hii miji yetu ambayo wanasema ni aktharu amani, miji yenye amani yenye kikao. Tumepiga mfano nchi ya Marekani, tupiga mfano mwingine nchi ya Marekani. Mara moja ulizima umeme kwa muda wa masaa mawili Amerika. Wanasema wizi uliotokea kwa muda wa masaa mawili basi ni sawasawa na watu kuiba kwa muda wa miaka 20. Nini kilichowapelekea? Hakuna nini? Hakuna akida, itikadi mashi. Hakuna umeme basi, hakuna muraqaba, hakuna polisi, kamera haifanyi kazi. Kwa kuwa kamera haifanyi kazi naweza kuchukua chochote. Wizi wa miaka 20 umefanyika ndani ya masaa mawili kwa sababu ya kukosa itikadi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, itikadi ni muhimu sana katika maisha. Watu wasifanye ihmali, wasifanye upuuzi. Mtu akaacha kujua itikadi yake kwa dalili za wazi, na itikadi haitaki shaka. Itikadi inataka dalili za wazi, yakini 100%. Itikadi ikiingia shaka mtihani. Na kwa ajili hiyo yako mambo mengi mtu anaenda akadhania ni katika itikadi, uhakika wake sio katika itikadi, kwa sababu yana shaka katika kuthibiti. Na ndani ya itikadi haitakiwi khilafu, eti yule kasema na huyu kasema. Itikadi ni moja, wala Waislamu hawataki kutofautiana katika itikadi, kwa sababu masdari ya itikadi ni moja, Qur'ani, ayatu muhkamat za wazi.
Hazitaki tafsiri mbili wala tatu. Wa ahadithu mutawatira, na hadithi zilizothibiti kwa tawatur. Hakuna kauli ya fulani au alani ayani fi bayani, fulani kasema fulani kasema, hasha. Itikadi ni hapa, ikianza kwenda hivi sio hivi, mtihani. Kiona watu wanagongana katika itikadi, mtihani. Na hapo hapo tunaweka takriri nyingine, itikadi sio mambo ya khilafu peke yake. Watu wengi wakiambiwa mambo ya itikadi, basi mwanadamu yeye akili yake moja kwa moja inampeleka kwenye mambo ya khilafu. Ataonekana na haonekani, utatoka hatutoki, utaingia hatuingii, sijui alikuwa juu alikuwa chini. Ndugu zangu, itikadi sio katika hayo. Kwanza itikadi uwe na yaqini na Allah subhanahu jalla jalalu, uwe na yaqini na adhamat Allah. Itikadi kwanza ni kuitakidi uwepo wake Allah subhanahu jalla jalalu, kisha hubbullah, kumpenda Allah subhanahu jalla jalalu na mtume wake, kumpenda Allah subhanahu jalla jalalu na mtume wake. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini wanampenda zaidi Allah subhanahu jalla jalalu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah rasulahu. Huwezi kuwakuta wenye kuamini wakiwa wanampenda yule ambaye ni adui wa Allah na mtume wake, hata kama baba, mama, nani nani. Surati Al-Mujadila aya mwisho. Na ukipenda rudi katika sura At-Tauba sura ya 9, pia Allah subhanahu jalla jalalu ameyataja haya mambo mpaka ametaja na mabiashara na mali na nyumba mnazoishi kataja. Halafu mwisho kabisa akasema fatarabbasu, kama hayo ndio bora, ngojeni basi muone kinachokuteni. Itikadi ni mahabbatullah, ni kumpenda Allah, ni mahabbatu rasul sallallahu alaihi wasallam, kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya mambo tukiyaeleza haya masala kabla ya kuingia kwenye halali na haramu, kwanza yanaingia kwenye mahabbatullah na mahabbatu rasul sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mfano naweza kuelezea mambo ya ndevu, kuachia ndevu, mfano masala ya khilafu, wacha khilafu, halali haramu, sawa, hii wacha. Mtume kafuga hakufuga, Waislamu wote tunakubaliana aliachia, au sivyo? Mwenye kumpenda mtume atamwiga. Masala ni mahabbatullah, mahabbatu ar-rasul. Leo anapata tabu mambo ya isbal, maguo marefu asali nayo asali nayo, watu mpaka wanakamatana msikitini, wanakutana, wanapigana, mwingine anapigwa, anatolewa katika vio. Masala hayaingii huko, sawa? Sisi hatusemi mambo ya halali na haramu, sisi tunasema masala ya mahabbatullah, mahabbatu ar-rasul, kumpenda Allah na kumpenda nani? Mtume. Muislamu anauliza vipi ilikuwa nguo ya mtume? Nguo ya mtume ilikuwa haivuki fundo la miguu. Basi hilo linatosha. Halali na haramu waachie mafakihi, waachie wanachuoni wapigishane kelele. Mimi nafanya kwa ajili nampenda nani? Mtume. Shatosha wewe. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Masala ni mapenzi ya bwana mtume, ndio itikadi. Leo mijadala yetu imekaa katika kukufurishana, kupigana, kuuana, kusemana. Tunaraki katika mambo ambayo hayatunufaishi kitu katika itikadi. Wewe ukishampenda Allah subhanahu jalla jalalu, mengine yote utayaona sahali. Ukishampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mengine yote utayaona sahali, kawaida. Na utashangaa ni kwa vipi watu wanapigana, wanakufurishana. Kwa nini? Kwa sababu asili yake watu wametoka katika ile maudhui ya akida. Baada ya kujua Allah, kumjua Mtume, kumpenda Allah mtukufu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yanaleta kitu cha tatu, nayo ni nini? Toa. Ukishampenda Mtume utamtii. Hiyo ndio kawaida ya mapenzi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa mpenzi wake anamtii bwana, anamfuata. Kwa wala wewe utakuwa ugombani na watu, wala wewe utakuwa ukerani na watu. Wewe maridhia kwa lile aliloridhia Mtume, unafanya lile alilofanya Mtume.
Unawacha lile aliloacha Mtume, unatekeleza lile aliloamrisha Mtume. Nani atakuja kufanyia kero wewe? Wewe utaondoka hapo uende ukampigisha kelele mtu mwingine? Wewe kwani unafanya kadha, wewe kwani unafanya kadha. Badala ya kukaa tunafundishana dalili na kufundishana hoja, hebu tufundishane kumpenda Mtume, hebu tufundishane kumtii Mtume, tuwafundishe watu ni nani Mtume, tuwafundishe watu adhamatullah, utukufu wa Allah mtukufu. Mtu ajue ya kwamba Allah subhanahu ni mtukufu kwa maana ya utukufu, ajue kwamba ni muoni kwa maana ya uoni, ajue kwamba ni msikivu kwa maana ya usikivu, ajue kwamba Allah ni alim kwa maana ya alim. Akishajua yote haya mengine yataondoka. Lakini madamu ndani ya nafsi bado itikadi ya kujua utukufu wa Allah haijakaa, itikadi ya kuweka mapenzi ya Allah mtukufu haijakaa, itikadi ya taa al-mutlaqa kwa Allah na mtume wake haijakaa, tutapigishana kelele katika mambo na wala faida hakuna, kwa sababu itikadi bado haijainuka. Ndugu zangu, ni muhimu sana. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha umuhimu, kharaja yauma, alitoka siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawajada ashabahu izin, akawakuta masahaba wake wamekaa mutafarriqin, wako katika makundi makundi. Akaenda kundi la kwanza akawakuta wanafundishana Qur'an, akasema hii ndio kanitumia Mola wangu. Akaenda kundi la pili akawakuta wanafundishana fiqh, akakaa kimya hakusema kitu, mambo ya halali na haramu. Akaenda kundi la tatu akawakuta wanaongelea mambo ya itikadi, watanzihu Allah, na kumtakasa Allah mtukufu, ani shabihi wal mithal, na kumfanyia tashbihi, yani na kumfanyia shabihi na kumfanyia mfano. Faqala fajalasa ma'ahum kathira, akakaa Bwana Mtume na watu wanaofundishana mambo ya itikadi sana, akakaa nao sana. Thumma qala, kisha akasema, bihadha amarani rabbi, hili ndilo ambalo aloniamrisha Mola wangu. Amri imekuja wapi? Fa'lam annahu la ilaha, kwamba jua ya kwamba hapana mola isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam, jua, amri imekuja kwa Mtume, ya kwanza ni itikadi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kila mmoja anayo haki ya kujitahidi kujua lile analoitakidi ni haki au ni batil, kwa dalili zilizo za wazi katika kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uliza, sikiliza, pia watoto wafundishwe. Na kariri na narudia tena mara ya mwisho kwamba tunamaanisha katika itikadi kumjua Allah mtukufu na utukufu wake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuyapandikiza mapenzi ya Allah mtukufu na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha kupandikiza taa al-mutlaqa, kwamba mtu awe na taa ya moja kwa moja kwa Allah mtukufu na mtume wake. Haya mambo ndio asasi ya itikadi, wala hatumaanishi kwa hali yoyote ile mambo ambayo yana khilafu katika hizi madaris za kifiqhi au za kiitikadi. La, sisi tunamaanisha haya, na haya yakikaa mengine yote yatakaa sawa. Tuishie hapa na wakati umekwisha. Nasallallahu, tunamwomba Allah subhanahu jalla jalaluhu atujalie kuwa ni watu watakaokuwa katika itikadi iliyokuwa sahihi ambayo yenye kufuata haki kwa mujibu wa dalili. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie kuwa ni wenye kujua ule utukufu wake, na atujalie kuwa sisi tunampenda yeye Allah na mtume wake, na atujalie kuwa sisi ni wenye kumtii yeye Allah subhanahu jalla jalaluhu na kumtii mtume wake. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha Zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha, laka mamatuha wa mahyaha, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.